Katika soka mbele, yani hapa naongelea nchi za Ulaya, kitu ambacho kimemake headline sana duniani hivi sasa ni swala la transfer ama uhamisho wa Cristiano Ronaldo, Mr. Ronaldo kutoka timu ya Juventus ambaye ameitumikia kwa takriban misimu mitatu hivi sasa kwenda timu yake ya zamani ambapo anapaita nyumbani kama yeye alivyonukuliwa na vyombo mbalimbali akiongea hivyo, timu ya Manchester United. Watu wengi sana wamekuwa ama mashabiki wa Manchester United wamempokea kwa nguvu nyingi sana ama wamempokea kwa mapenzi mengi sana Cristiano Ronaldo kufuatia kusajiliwa ama kurudishwa tena katika timu yake hiyo ama timu yake ya zamani ya Manchester United. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikigonga vichwa sana ama kilikuwa kikiongelewa sana ni swala la namba ambayo atapewa ama namba ya shati ambayo atakuwa akivaa, namba ya shati na kaptula, yani hapa naongelea namba ambayo atapewa, namba mgongoni. Imefahamika ama brand ambayo ameitengeneza Cristiano Ronaldo ni namba 7, ambapo hivi sasa inafupishwa na kuitwa CR7. Imekuwa brand kubwa hivi sasa, imetengeneza ama imekuwa ikifanya vizuri katika mauzo kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za sports. Kama hivyo tumekuwa tukiona viatu aina ya CR7, tumeona truck, tumeona kofia na vitu kama hivyo. Pia kuna boxer, kumekuwa na perfume pia CR7, kuna hoteli. Kwa ni uwekezaji ama ukiangalia kwa namna pana ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika ama umetumia brand hiyo ya CR7. Sasa kwa sheria zilizopo England ama Premier League, Cristiano Ronaldo hataruhusiwa kutumia namba 7. Hii ni kutokana na kwamba namba 7 ambayo yeye ndo namba ambayo anaivaa mara nyingi inatumiwa na Cavani, Edinson Cavani. Sasa kwa sheria zilizopo England kama nilivyosema hapo awali, namba inapokuwa ina mtu haruhusiwi kubadilishiwa, ni either awe ameondoka katika klabu hiyo au kuna sababu nyingine kubwa, lakini si kubadilisha na kupewa namba nyingine ama mtu huyo mgeni akapewa namba hiyo ambayo alikuwa akivaa mtu. Sasa hiki ni kitendawili kwa Cristiano Ronaldo. Kwa maana fupi ama kwa tafsiri hiyo ni kwamba Cristiano Ronaldo hatoruhusiwa kuvaa ama kuchukua uzi namba 7. Tofauti na wapenzi wa mpira ambapo wamekuwa wakifikiria hivi sasa. Hii italeta impact gani? Hii itakuwa na impact kubwa sana kwa timu ya Manchester United na pia kwa kampuni ambazo zimekuwa zikifanya endorsement zake kupitia kwa CR7. Hii ni kutokana na uzi ambao anaenda kuvaa hivi sasa ambao ni tofauti na namba 7 kama ilivyotengenezeka brand yake. Ifahamike kwamba Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye ana impact kubwa sana katika biashara. Hii inanukuliwa ama hii ina refer pale ambapo anapokuwa akienda mahali kunakuwa na impact fulani hivi. Ikumbuke kwamba alivyohamia Juventus katika soko la hisa nchini Italy, timu ya Juventus hisa zilikuwa kwa kiwango kikubwa sana, zilikuwa kwa asilimia 30. Pia mauzo ya wadhamini wakuu wa timu ya Juventus, yani naongelea Jeep, yaliongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni impact ya Cristiano Ronaldo. Haikuishia hapo, pia Serie A ama ligi kuu ya Italy iliongeza mauzo yake ama wafuatiliaji waliongezeka kutokana na impact ya Cristiano Ronaldo. Of course unavyoongelea Cristiano Ronaldo unaongelea among ama miongoni mwa wachezaji wawili bora duniani kwa takriban muongo ama miaka 10. Unamwongelea Cristiano Ronaldo, unamwongelea Lionel Messi ambaye kwa hivi sasa yeye yupo kipande cha Paris ama Ufaransa, PSG. Na pia ikumbuke kwamba Messi alifanya yake katika mji wa Paris ambapo alivunja rekodi ya mauzo ya jezi punde tu alipokabidhiwa jezi namba 30. Pia tofauti na vile ambavyo alizoeleka yeye jezi namba 10, ambapo watu wali expect kwamba angechukua uzi huo namba 10 ambao umekuwa ukivaliwa na Neymar, na hivyo Neymar angeshift kwenda namba 11 ambayo amezoea kuivaa, lakini kitu ambacho watu wengi hawakitarajia kilitokea, ambapo alivaa namba 30 ama mpaka hivi sasa amekabidhiwa namba 30, namba ambayo anasema ndiyo namba ambayo alianzia kucheza ama alianzia kuivaa uzi huo akiwa pale Barcelona. Sasa kwa upande wa Cristiano Ronaldo, mbali na Kufanya mauzo yaongezeke sana pale Manchester United, lakini kitendo cha kutokuvaa namba 7 ambayo inavaliwa na Cavani, pia hataweza kuvaa uzi ambao alikuwa ameuvaa kipindi yupo Real Madrid, uzi namba 9 ambao pia unavaliwa na Rashford kwa pale Manchester United. Kwao ni pigo sana kwa makampuni ambayo yamekuwa yakitegemea brandi hiyo kwa ajili ya kukua ama kwa namna moja ama nyingine kujibrand, kutokana na kwamba hatatumia tena hiyo namba. Pia ikumbukwe kwamba Cristiano Ronaldo alishawahi kuvaa namba 28 akiwa Sporting Lisbon, ama timu yake ya ujana huko nchini kwao Ureno, ambapo alivaa namba 28, lakini pia 28 hiyo hataweza kuitumia hivi sasa kulingana na kwamba ina mtu pia pale Manchester United. Kwa hiyo tutarajie kuona namba ngeni kabisa kwa Cristiano Ronaldo kuvaliwa ama uzi wake kuvalika hivi sasa, kuzingatia kwamba tayari amejiunga ama amesign kandarasi na timu ya Manchester United, kandarasi ambayo inamruhusu kukaa katika jiji la Manchester kwa takribani misimu miwili, yani mkataba wake uta expire mwaka 2023. Huyo ni Cristiano Ronaldo, mbabe wa soka duniani. Kwa tafsiri fupi ni kwamba mashabiki wa Cristiano Ronaldo, mashabiki wa Manchester United wajiandae kuvaa uzi ambao hautosomeka tena namba 7, ile ambayo wamekuwa wakizoea kwa miaka mingi, ambao uzi ambao wamekuwa wakiuvaa Cristiano Ronaldo. Badala yake atavalia uzi ambao utakuwa namba tofauti na hiyo. Pia nikukumbushe machache kwamba Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wanamichezo wachache ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo katika mitandao ya Twitter, Instagram pamoja na Facebook amejizolea zaidi ya wafuasi milioni 500, kitu ambacho sio kidogo, ama kitu ambacho ni yeye ni mwanamichezo pekee ambaye ameweza kufikisha idadi hiyo kubwa, huku akijizolea wafuasi zaidi ya milioni 300 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na pia ifahamike kwamba Cristiano Ronaldo anapata ama amekuwa akipata hela nyingi sana za matangazo kupitia mitandao hiyo ya kijamii, yani Instagram pamoja na mitandao mingine, mbali kabisa na kile ambacho amekuwa akikipokea kupitia kazi yake ama profession yake ambayo ni mpira wa miguu. Je, wewe nini una aim ama nini unakipata kupitia mitandao yako ya kijamii? Hiyo ni mifano tu ya Cristiano Ronaldo. Pia kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakipata ama wakijitolea ma millions kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Una nini la kumwambia ama una nini la kuongea kwa shabiki wa Manchester United ambaye hivi sasa anasubiri uzi wenye namba ya Cristiano Ronaldo utoke na aweze kununua? Ama unaonaje, Cristiano Ronaldo atavunja rekodi aliyoiweka mwanzoni mwa mwezi huu wa 8 Lionel Messi kupitia pale PSG? Basi dondosha komenti yako kupitia hapa hapa Bill Media ili tuende sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Bye.